سلاما يا رسول الله، سلاما يا حبيب الله،
سلاما يا رسول الله، سلاما يا حبيب الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'alna wayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Katika darsa iliyopita tulianza kukisoma kitabu kiitwacho au risala Bayanu Ahammiyati Ilmi Tauhidi, utunzi wa Sheikh wetu Jamil Halim Al-Husaini hafidhahu Allahu Ta'ala wa wafaqahu, na tukafikia kwenye kuelezea kwamba elimu ya tauhidi, elimu ya imani ndiyo elimu bora zaidi ambayo inastahiki zaidi kutangulizwa, na jambo la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakiwi kutia shaka ndani yake, na kwamba mtu lau atatia shaka ndani ya imani, ndani ya jambo la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume, huyu imani yake inaharibika, inabatilika. Kwa hiyo mtu huyu habaki tena kuwa ni Muislamu akiwa na shaka katika uwepo wa Mwenyezi Mungu au ukweli wa mtume au katika kuwa Uislamu ni dini ya haki na katika kuwa dini isiyokuwa ya Uislamu ni dini ya batil, au lau ametia shaka katika kumtakasa Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu upo mahala au hayupo mahala, akafanya kama hivyo, huyu moja kwa moja hahesabiwi ni Muislamu, kwa sababu inatakiwa moja kwa moja amtakase Mwenyezi Mungu, kumwepushia sifa kama hizo za kuwepo mahala, sifa za kasoro, kuwa na kiwiliwili, kuwa na viungo na kadhalika. Sasa anasema mtunzi hafidhahu Allahu ta'ala wa wafaqahu, lidhalika qala rabbuna fi sifati almu'minina, kwa ajili ya hilo amesema Mola wetu katika sifa ya waumini, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo bali ni hivi, waumini ni ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, mtume wake, kisha hawakuwa na shaka yoyote. Thumma lam yartabu ay lam yashukku, yani hawakuwa na shaka yoyote. Hao ndio waumini, na wasiokuwa hao sio waumini, sio Waislamu, ni makafiri. Lianna al-imana idha dakhala alayhi shakku afsadahu, kwani hakika imani pindi ikiingiwa na shaka huiharibu. Hii shaka huiharibu imani. Kwa hiyo huyu mtu habaki tena kuwa ni mwenye imani, anabakia kuwa ni kafiri. Min huna, kutokea hapa, kana alwajibu walfardu allazimu, kutokea hapa limekuwa lenye kulazimu na imekuwa faradhi yenye kulazimu. Almuakkadu alawwalu, limekuwa lenye kutiliwa nguvu, lenye kutiliwa mkazo la mwanzo. Almuakkadu alawwalu, limekuwa lenye kutiliwa mkazo la mwanzo. Alimana billahi wa rasulihi, ni peke yake kumwamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Yani ni jambo la tauhidi peke yake ndiyo jambo la mwanzo linalotiliwa mkazo, na ndiyo faradhi yenye umuhimu zaidi, na ndiyo faradhi yenye kulazimu zaidi. Na hapa hamaanishi kwamba mengine siyo faradhi, la, ni faradhi, lakini kuna faradhi ya juu zaidi ambayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa kuwa mtu akikosa moja katika haya, huyu anastahiki kuadhibiwa milele siku ya Kiyama. Wa hadha manhajun nabawiyun, na haya ni mapito yenye kunasibika na mtume. Hii ni manhaji yenye kunasibika na mtume, ni njia yenye kunasibika na mtume kuanza kufundisha watu imani sahihi. Walaysa manhajan mustahdathan alyawma, na siyo manhaji yenye kuzushwa leo, siyo njia yenye kuzushwa leo kwamba tumeanzisha sisi kusomesha elimu ya tauhidi kwa kutilia mkazo sana kuliko elimu nyingine. Walaysa fikratan Ibtada'naha min indi anfusina, na sio fikra ambayo tumeizusha kutoka kwenye nafsi zetu, kwamba sisi ndo tulolianzisha na tukalivumbua hili jambo. Sio hivyo, sio kwamba ni fikra tumeizusha kutoka kwenye nafsi zetu. Wa akhrajnaha min juyubina, na tumeitoa hiyo fikra kutoka katika mifuko yetu. Yani makusudio sio kwamba ni jambo sisi tumelivumbua, bali ni jambo hili kama anavyosema mtunzi ambalo ni njia ya Mtume. Innama hadha, hakika si vinginevyo, hii huwa almanhaju alladhi jaa bihi Muhammadun, ndiyo manhaji ambayo amekuja nayo Muhammad, wa allamahu, na akaifundisha sallallahu alayhi wasallama lisahabatihi wa ummatihi, kuwafundisha masahaba wake na ummati wake. Hii ndiyo njia aliyoipita Mtume katika kutufikishia wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuanza kufundisha elimu ya imani kwanza. Ndiyo maana hata swala ikafaradhishwa katika mwaka wa 11 na ibada nyingine baadhi zikaja baada ya kuhama kuingia Madina. Kwa hiyo mwanzo alikuwa akifundisha tauhidi zaidi, kwa sababu ndiyo jambo ambalo inatakiwa mtu kulitilia mkazo zaidi. Waqad thabata fi sahihi, na hakika imethibiti katika sahihi, yani hadithi ambayo imethibiti, anna ahla al-yamani, kwamba watu wa Yemen. Na hii hadithi imekuja pia katika sahihi Bukhari, hadithi namba 3191. Anna ahla al-yamani, kwamba hakika watu wa Yemen, jau ila rasulillahi, walikuja mpaka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walikuja kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Faqalu lahu, wakamwambia, ya rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, jinaka linatafaqaha fi dini, tumekujia ili tupate ufahamu, ili tujifunze ufahamu katika dini, ili tujifunze fiqhi, ufahamu ulio katika dini. Faanbina an bad'i hadha al-amri ma kana, basi tupe habari kuhusiana na mwanzo wa hili jambo ulivyokuwa. Ni vipi ulikuwa mwanzo wa hili jambo, yani kuhusiana na mwanzo wa huu ulimwengu, mwanzo wa hivi viumbe ulikuwaje huu mwanzo, yani ni kipi kiumbe cha mwanzo? Fakana sualuhum an awwalil makhluqati, basi kukawa kuuliza kwao ni kuhusiana na kiumbe cha mwanzo. Ai an awwali hadha alalami wujuda, yani kuhusiana na cha mwanzo zaidi cha huu ulimwengu kuwepo, yani kuhusiana na kiumbe cha mwanzo zaidi katika ulimwengu kuwepo. Wa huwa sualun muhimun, nalo ni suali muhimu. Illa anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, isipokuwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, ajabahum amma huwa ahammu, aliwajibu kwa ambacho ni muhimu zaidi. Ajabahum amma huwa ahammu, aliwajibu kwa ambacho ni muhimu zaidi. Ajabahum anil aula, aliwajibu kwa ambacho ni bora zaidi. Faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuwajibu kutokana na swali lao ni kipi kiumbe cha mwanzo kuumbwa, akawaambia kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, amekuwepo Mwenyezi Mungu, alikuwepo Mwenyezi Mungu, wala hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye. Kwa hiyo Mtume kwanza akawafahamisha kwamba viumbe ndivyo vyenye mwanzo wa kuwepo, lakini Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kuwepo. Na kabla ya kuumbwa hivyo viumbe, Mwenyezi Mungu alikuwepo, hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye. Ai fil azali lam yakun illa Allahu, yani tangu na tangu hapakuwepo na chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuumba chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapakuwa na chochote.
Hakuwepo isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La samaun wala ardun, sio mbingu wala ardhi, hapakuwa na mbingu wala ardhi, wala hawaun wala maun, wala hewa wala maji, wala arshun wala farshun, wala arshi wala farshi, la khalaun wala malaun, sio faragha, sio uwazi wala mjao. Sio kwamba palikuwepo na faragha au palikuwa na mjao, mathalan mjao wa hewa au mjao wa pumzi na mfano wa hivyo. Hata faragha, kutokuwepo kitu kama hivi hewa ilivyo anga, pia hapakuwepo na hali kama hii, kwa sababu hii anga pia ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapakuwepo na hali kama hii, wala hapakuwepo na mjao kama vile mathalan ndoo mathalan unavyoijaza kwa maji, hii inahesabu imejaa. Hapakuwepo na hali kama hiyo kwamba pamejaa maji au pamejaa kitu fulani, wala hapakuwa na faragha ya hewa, anga na mfano wa hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa hajaviumba hivyo hapo kabla, na hivyo vina mwanzo wa kuwepo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, huwal awwal wal akhiru, huwal awwal wal akhir, yeye peke yake ndiye wa mwanzo na yeye peke yake ndiye wa mwisho. Kwa hiyo kila kisichokuwa yeye kina mwanzo wa kuwepo, na kabla ya kuwepo Mwenyezi Mungu alikuwepo bila ya hicho. Fa'allamahumur rasulu sallallahu alayhi wasallam dhalika, basi akawafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo, akawafundisha hilo jambo la imani kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo na hapakuwa na chochote, sio maji wala chochote. Alikuwepo bila mahala wala upande, bila kuhitajia chochote, hapakuwa na chochote. Wa akadahu alaihim, na akalitilia mkazo juu yao. Maa annahum ya'taqidunahu, pamoja na kwamba wao wanaliitakidi, pamoja na kwamba wao wanajua kwamba Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kuwepo na viumbe vina mwanzo wa kuwepo, yeye Mwenyezi Mungu alikuwepo wala hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye. Pamoja na hivyo, Mtume akawafundisha, akawaambia tena kwa ajili ya kutilia mkazo hili jambo na kutilia umuhimu hili jambo. Liannahum kanu minal muslimina, kwani hakika wao walikuwa ni miongoni mwa Waislamu. Wayarifuna tanziha, na wanajua kumtakasa Mwenyezi Mungu. Maa hadha, pamoja na hili, pamoja na kuwa hivyo, allamana almanhaja, ametufundisha Mtume njia, manhaji ya kupita, kwamba cha kwanza kutangulizwa ni elimu ya tauhidi, ni mambo ya imani, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ndipo kuja kujua mambo mengine. Saalu an muhimmin, wameuliza kuhusiana na kitu muhimu. Faajabahum an ahammin, akawajibu kuhusiana na ambacho ni muhimu zaidi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, amekuwepo Mwenyezi Mungu wala hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye. Yani anna Allaha azaliyun, anamaanisha kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni watangu, hana mwanzo wa kuwepo. Ai anna Allaha la makana lahu, yani hakika Mwenyezi Mungu hapana mahala kwake yeye, hana mahala kwa sababu hapakuwa na mahala. Fala yaskunu samaa wala yajlisu ala al-arshi, kwa hiyo hafanyi makazi mbinguni wala hakai juu ya arshi, kwa sababu hapakuwa na mbingu wala hapakuwa na hiyo arshi. Laisa fi jihatin wahidatin wala fi kulli aljihati, hayupo katika pande moja wala katika kila pande, kwa sababu hapakuwa na pande moja wala hapakuwa na pande zote. Kwa hiyo alikuwepo bila mahala wala pande wala mbingu wala arshi, hakuvihitajia hivyo. Fahuwa ta'ala la yahtaju ila al-amakini azalan wa abada, basi yeye Mwenyezi Mungu mtukufu hamuhitaji mwahala tangu na tangu na milele. Yani Mtume ametufundisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu alikuwepo bila mahala wala upande, akatufahamisha hilo, lakini kwa ibara ambayo inakusanya maana refu zaidi, kwa sababu Mtume kama ambavyo tunavyofundishwa maneno yake ilikuwa ni machache, lakini anakusanya maana ndefu.
Mtume hakusema Allahu mawjudun bila makani wala jiha, lakini amelisema neno ambalo ni pana zaidi kuliko kusema Allahu mawjudun bila makani wala jiha. Akatuambia kana Allahu walam yakun shay'un ghayruhu, kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa bila mahala wala upande wala arshi wala mbingu wala ardhi wala malaika wala majini wala chochote kisichokuwa yeye. Na kwenye Qur'ani hutokuta aya Allahu mawjudun bila makanin wala jiha, lakini utakuta aya ambayo inaleta maana kubwa zaidi kuliko hiyo, yani aya ambayo maana yake ni kubwa, na hili neno Allahu mawjudu bila makan ni sehemu ndogo katika tafsiri ya aya. Fa in tawallaw fa inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, fa inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia kila kisichokuwa yeye. Na neno Allahu mawjudun bila makani wala jiha, maana yake Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande, yani yupo bila kuhitajia mahala wala kuhitajia upande. Mwenyezi Mungu hajasema kwamba yupo bila kuhitajia mahala wala upande tu, amesema yupo bila ya kuhitajia kila kisichokuwa yeye. Kwa hiyo akatufahamisha Mwenyezi Mungu maana pana zaidi kwamba yupo bila kuhitajia mahala wala kuhitajia upande wala kuhitajia arshi wala mbingu wala ardhi wala kuhitajia anga wala kuhitajia hewa wala binadamu wala majini wala malaika wala kuhitajia wanyama wala miti wala maji wala kuhitajia chochote kisichokuwa yeye. Kwa hiyo hii ni dalili tosha kwa yule ambaye anataka dalili, kwa yule ambaye anataka kufahamu. Ama yule ambaye yeye yupo kwenye upinzani, huyo atompe hoja ngapi, hatokubali haki, na hata kama ataona kwamba yeye hana hoja, yeye hicho ambacho anakisema hatokubali kukufuata. Na hakuna anayemuongoza mtu kwenye haki kwa maana ya kumuumbia uongofu isipokuwa Mwenyezi Mungu, na sisi hatuna isipokuwa kufikisha. Hadha huwa almanhaju nabawiyu, hii ndiyo manhaji yenye kunasibika na Mtume. Wa hadha ta'limu rasuli sallallahu alayhi wasallam lilumma, na haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kufundisha tauhidi alikuwa hawapi watu aya mutashabihati kama wanavyofanya watu wengine hivi sasa. Mtume alikuwa anawafundisha watu tauhidi kwa matamko ambayo wao wanayafahamu yaliyo wazi, kwa matamko ambayo ni muhkamati, yako wazi. Mtume alikuwa akiwafundisha misingi ya tauhidi, misingi ambayo kupitia hiyo imekuwa ni sababu ya wao kuzifahamu aya mutashabihati. Na pia akatutahadharisha kutokana na wale ambao wanafuata aya mutashabihati kwa kujalia kuwa ni misingi yao. Tukatakiwa sisi tuamini aya mutashabihati kwa kuzitegemeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuziamini, kutozipinga, pamoja na kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumwepushia kufanana na viumbe. Kisha akatutahadharisha kutokana na kufuata aya hizo mutashabihati, yani uwazi wake. Pia katutahadharisha kutokana na kuwafuata wale ambao wanazifuata aya hizo, kama ilivyokuja kwenye hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim aliposema fahdharuhum, basi jihadharini nao. Thumma qala sallallahu alayhi wasallama, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa kana arshuhu ala almai, na ilikuwa arshi yake ipo juu ya maji. Na ikiwa arshi ilikuwa juu ya maji, maana yake yameumbwa maji, ndipo ikaumbwa arshi ambayo imewekwa juu ya maji. Ay anna almaa huwa awwalul alami huduthan wa wujuda, yani hakika maji, yani kwamba maji ndiyo kilimwengu cha mwanzo zaidi kwa kuzuka na kwa kuwepo, ndiyo kiumbe cha kwanza kuumbwa maji, kwa dalili ya hadithi nyingine pia, kama vile hadithi inna Allaha lam yakhluq shay'an mimma khalaqa qabla alma, hakika Mwenyezi Mungu hajaumba chochote katika ambavyo ameviumba kabla ya maji.
Na hadithi nyingine nyingi ambazo zinafahamisha juu ya kwamba maji ndiyo kiumbe cha mwanzo. Kwa hiyo ukikuta hadithi nyingine inayofahamisha kwa mfano kitu cha mwanzo kuumbwa ni kadhaa, hiyo inaitwa awalia nisbia, umwanzo kwa mnasaba, yani hicho ni cha mwanzo ukilinganisha na vingine, lakini ukilinganisha na maji hicho sio cha mwanzo. Hayo ndiyo makusudio, na hili ni maarufu kwenye lugha na kwenye hadithi. Thumma baada dhalika khuliqa al-arshu, kisha baada ya hapo, baada ya kuumbwa maji imeumbwa arshi, ikaumbwa arshi. Kwa hiyo elimu ya tauhidi ndiyo elimu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaitanguliza kwenye kuufundisha ummati wake, na sisi pia tunatakiwa tupite manhaji kama haya kwenye kufundisha watu elimu ya tauhidi na kwenye kujifunza sisi pia elimu ya tauhidi, kuwafundisha watu imani bila ya kutia shaka, bila ya kuwatatiza, bila ya kuwaingiza kwenye kuchukua ya mutashabihati kwa mujibu wa matamanio. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe kwenye aqida ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء. لذة العيش إلا صحبة